Kuna watu husema bora azaliwe mbwa Ulaya au paka wa malkia kuliko kuishi maisha ya kimaskini Afrika. Hii ni kauli ninayopingana nayo sana, lakini kuna wakati unakutana na stori fulani mpaka unaanza kuona kauli hii na maana fulani. Huko nchini Marekani kumekuwa na dharau inayoendelea dhidi ya boyfriend wa mwanamuziki Taylor Swift anayeitwa Travis Kelce. Imekuja kugundulika kuwa paka wa Taylor Swift aitwaye Olivia Benson ni tajiri kuliko mchumba wa Taylor. Paka huyo anadaiwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 97, huku bwana Travis akiwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 40, hivyo amezidiwa na paka kwa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 57. Kitendo cha watu kufananisha utajiri wa paka na binadamu kwa wengi imeonekana ni dharau kwa bwana Travis, lakini wengine wamedai hicho ndicho unachopata kwa kuwa karibu na mastaa kama hao. Sasa swali ni je, paka huyu amepata wapi pesa hizo? Inadaiwa paka huyu amepata pesa nyingi kupitia matangazo ya biashara na kuonekana kwenye video za muziki. Ama kweli dunia haiko fair. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kazi inaendelea. Siamo Beauty Saloon and Spa ni watoaji wa huduma za ngozi, yani face and body treatment, massage, huduma zote za nywele, scrub na kusinga maharusi. Hatujaishia hapo, tunauza bidhaa zenye uwezo wa kurudisha ngozi yako katika hali nzuri bila ya madhara, na hii ni kwa wenye chunusi, madoa, sugu, kuungua na cream kali ya ujua, michirizi, makunyanzi na matatizo yote ya ngozi. Pia tunasambaza dawa za asili zinazotibu UTI, fungus, sehemu za siri kutoa harufu mbaya, maumivu ya tumbo la hedhi, kuondoa sumu mwilini na kupunguza mafuta. Tunapatikana Buzuruga jijini Mwanza. Wasiliana nasi kwa simu namba 0717813688 au kupitia ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Siamo_Natural Spa. Wote mnakaribishwa.